Basi na nafanya hivyo.
Zungumze na Fredi, uzungumze unavyotaka, ongea naye leo.
Aha. Wewe zungu choka.
Wale wasanii mnaowasikiaga, yani wale mabilionea, wale matajiri wa Tanzania, yani wale kina Mo wale, leo wamemleta kijana wao hapo.
Ah.
Nizi watu wa Refresh Mind.
Aha.
Lakini jambo kubwa ambalo leo kama timu Vunja Bei, timu Hamasa, ni kuhakikisha kwamba leo tunakusanyika watu wa Mkata wote, tunakusanyika pale kwenye viwanja vya shule ya msingi Mkata Mashariki kwenda kushuhudia sherehe hizi za uzinduzi wa ligi moja pendwa sana hapa mtaani kwako, najua imekuwa one trending.
Aha. Yep. Yep. Wote. Aha. Aha. Yep.
Na hapa naizungumzia Vunja Bei Cup.
Unaofuata timu zote tunaziomba zije hapa, wale viongozi tunawaomba hapa pamoja na wenye viti tuweze kuwasua washikaji na wadau wengine, waambie tayari Vunja Bei tumeshafika Vunja Bei Cup kuhakikisha kwamba mpango mzima unakwenda kuanza hivi punde. Wana ni kwamba tutasubiri maelekezo
Hapa turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Tunamwomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni, mama yetu kipenzi Sirieli Shahidi Mchembe, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Handeni Vijijini, mpenda michezo, mpenda maendeleo. Ukitaja mbunge unataja maendeleo mengi yakiwemo mabarabara na mambo mengine, lakini kwa leo tunakuita kama mdau na mpenda michezo, ndugu yetu Fredi Ngajilo almaarufu Vunja Bei, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Handeni ambaye ndiye diwani mwenyeji wa kata hii. Wako wengi, namuona katibu wa mbunge, mratibu wa mbunge, mama mbunge ambaye diwani wa kwa Mgwe, katibu wa kwa Mgwe, na niseme tu kwa ufupi, itifaki ikiwa imezingatiwa.
Sasa unapofanya biashara, tunasema kuna muda mwingine unaangalia jamii iliyokuzunguka inanufaika vipi na hiyo biashara. Ndio tukasema tunafanyeje? Ndugu zangu, nitoe shukrani zangu za kipekee kwa Ezekiel pamoja na Mheshimiwa Diwani Onesmo. Walikuja muda mrefu sana na proposal zao kwamba tuna mashindano, tunakosa udhamini na nini, na umekuja kuinvest kwenye mkoa wetu, upo kwenye mashamba yetu, tunakuona unanunua machungwa kila siku, tunaomba utusaidie. Tukasema hamna shida, basi tutaungana na nyinyi, tutakuja kuwasapoti vijana wa Handeni, na ndio leo rasmi tunafungua mashindano haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii sio ya kwanza, tulifanya haraka haraka, tukasema tufanye kwa clubs chache tupate timu 24, lakini mwezi wa 10, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuahidi tutakuwa tuna mashindano makubwa zaidi ya kata, kwa sababu tunaenda mpaka mkoa. Kwa hiyo tutakuja kushindanisha majimbo yote ya Tanga, lakini pia tutakuwa tuna mashindano ya kata zote mlizonazo hapa Handeni, ili tuweze kupata kata itakayokuwa bora zaidi. Na niwaahidi kabisa mdhamini mkuu wa hayo mashindano itakuwa ni Vunja Bei Group.
Wanangu, hii fursa tumieni vizuri, mnanielewa eh? Mtumie vizuri, mtafaidika. Vaeni hela, hebu jinsi nzuri 5,000. Umenisikia nimesemaje? Tuletee t-shirt nzuri na vijana hao watakuunga mkono. Nikuombe jambo moja, najua una wadau wengi Handeni, tunataka uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu. Hamjashangilia?
Nikuombe sana na italipa. Vijana wa Handeni wanapenda mpira kuliko maelezo. Yaani sina mashaka na hilo. Yaani uwekezaji wako Handeni utalipa. Tunataka kiwanja kizuri, tupige michezo hapa, tutikise mkoa wa Tanga na nchi yetu ya Tanzania, maana vipaji vilivyoko hapa, mimi siongei sana. Wewe mwenyewe utajionea siku ya leo. Vunjabei oye!
Na vile vile tumuwaishe Mheshimiwa DC na Mheshimiwa mbunge, wana sehemu nyingine wana tukio kama hili. Kwa hiyo na wenzetu nao wakawaone kule. Kwanza tuanze na Mkata United. Naomba viongozi wao wawili waje hapa. Mkata United ambao leo wanacheza hapa, naomba viongozi wawili waje hapa kwa ajili ya kuchukua jezi zao.